Wako vizuri. Karibu sana msikilizaji, ni kukaribisha kupitia 0766744292 ndio namba ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuma ule ujumbe wako mfupi ama kama una swali. Sasa siku ya leo tumeweza kuandaa mada ambayo inaweza ikakusaidia wewe msikilizaji ukatambua ni nini ambacho unapaswa kufanya kuhusiana na afya yako, lakini pia ni kitu gani ambacho ni dalili zipi ambazo utaziona kutokana na changamoto mbalimbali za kiafya. Niko na daktari humu ndani. Karibu sana daktari.
Asante sana
Karibu sana, habari za huko ulikotoka?
bwana, nashukuru sana. Ya, ni wazima wa afya.
Wa afya kabisa.
Naam, naam.
Karibu sana. Kwa leo tulisema tutazungumzia suala la uvimbe Kwenye kizazi.
Naam, vimbe kwenye kizazi. Wanawake kwa wanawake.
Hapo kwa wanawake, si ndivyo? Sawa. Hizi ni changamoto ambazo tunaona wanawake saa hizi zimekuwa ni kama changamoto ambazo ni common.
Ni kweli. Naam.
Na sasa hatujui changamoto ni nini ama wanawake wanashindwa wapi, wanafeli wapi. Nadhani wewe sasa utakuja kutudadavulia vizuri kabisa.
Kweli kabisa.
Msikilizaji, usisahau kuendelea kutusikiliza, lakini pia kuuliza swali lako kwa chochote ambacho utakisikia humu ndani 0766744292. Lakini pia naendelea kukumbusha kwako ambao unatumia wavuti ama unatusikiliza nje ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, basi wavuti yetu iko wazi radiotadio.co.tz/NuruFM/. Bila kusahau pia Instagram page yetu tunapatikana kama Nuru FM Iringa na Facebook tunapatikana kama Nuru FM 93.5. Kwa kwanza, daktari, hebu tujuze hii changamoto ya uvimbe kwenye kizazi ni nini hasa?
Asante sana. Kwanza naitwa Dr. Omari. Naam. Unajua vimbe bwana, vimbe kwenye kizazi kitaalam tunasema inaitwa uterine fibroids.
Kabisa.
Naam, au tunaweza tukasema uterine myoma au leiomyoma au fibromyoma. Hizo zote ni majina tu ya kitaalamu. Naam, tunapozungumza vimbe kwenye kizazi ni matatizo ambayo yanawasumbua wanawake. Naam, unajua kwa kawaida tunasema kwenye mji wa mimba, kwa sababu hizi vimbe kwenye kizazi manake zinatokea kwenye mji wa mimba, yani kwenye uterus, na ndio maana inaitwa uterine fibroids. Sasa mji wa mimba tunasema ule unapatikana mitaa ile ya nyonga, kwenye nyonga pale kwenye kiuno, kushuka pale mpaka kwenye kiungo chenyewe cha uzazi cha mwanamke pale kwenye nyonga ndipo unakutana pia na huu mji wa mimba ambao unaitwa uterus. Pembeni yake kunakuwa na mishipa tunasema mirija ambayo inapitisha mayai, yani inaitwa zile zinaitwa tunasema fallopian tubes, lakini vile vile kuna viwanda vya mayai ambayo zinaitwa ovaries. Naam, lakini tunapozungumza mji wa mimba unakuwa katikati ya ile mirija pamoja na hivyo viwanda vya mayai. Sasa kama nilivyosema, huo mji wa mimba unapatikana kwenye nyonga ya mwanamke mpaka kwenda kwenye kiungo chenyewe cha uzazi cha mwanamke. Lakini sasa ule mji wenyewe umezungukwa na misuli imara. Unajua Mungu ni fundi sana.
Kabisa.
Naam, Mungu ni fundi, na ule mji wa mimba jinsi alivyoutengeneza ni kwamba kuna misuli imara ambayo imepangwa kitaalamu. Ile misuli imepangwa katika matabaka. Kunakuwa na ile misuli ambayo inatengeneza ile sehemu ya ndani pale, lakini kuna misuli ambayo inatengeneza ile sehemu ya katikati, lakini kuna misuli ambayo inatengeneza ile sehemu ya kule ndani. Kwa kutokana na huo mji kupangwa katika matabaka ya misuli kama hivyo, sasa hizi vimbe kwa kawaida tunasema zile zile nyama nyama za misuli ambazo zinatengeneza mji wa mimba huwa zinakuwa kwa kasi. Zile nyama nyama ambazo zinatengeneza misuli ambayo inatengeneza mji wa mimba, yani mfuko wa uzazi, yani uterus. Kuna baadhi ya maeneo zile nyama zinakuwa kwa kasi, ndio inatengeneza kivimbe, inaitwa uvimbe fulani. Kwa hiyo inaweza ikaanza kama kakipele, kadri muda unavyokwenda inakuwa taratibu, kwa sababu zile nyama nyama zinakuwa zinaendelea kukua kwa kasi, na ndio unakuta sasa zinatokea hizo vimbe. Kwa hiyo vimbe ni ile ile misuli, zile zile nyama nyama. Zile nyama ili iweze kutengeneza nyama kunakuwa na vipande vidogo vidogo, yani vinaitwa seli. Zile seli ndio zinapokuwa zinaungana pale, kitaalam pale inatengenezwa tishu, zinakuja zile nyama nyama, sasa ndio inatokea ile misuli. Sasa zile seli, kuna baadhi ya maeneo ya kwenye misuli ya kwenye ule mfuko wa uzazi Huwa zinakuwa kwa kasi, hivyo inatengeneza kunakuwa na mwinuko fulani. Kwa hiyo inaweza ikaanza kama kakipele fulani, kadri muda unavyokwenda kanakuwa na ukuaji wake huwa unakuwa ni wa kasi sana, na ndio maana hizi vimbe huwa kitaalam tunaziita benign. Manake sio vimbe ambazo ni kansa, benign tumor. Lakini zikikaa kwa muda mrefu tutakuja kuona kwenye madhara huwa inabadilika zinakuwa nini, kansa, manake malignant. Lakini hizi vimbe bwana huwa zina kawaida ya kukua kwa kasi sana. Ni zile zile nyama nyama misuli ile, zile seli zinazaliana kwa wingi, kwa kuna baadhi ya sehemu inatengeneza hizo vimbe kule ndani kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo zinaweza zikatokea pale juu, maanake kitaalamu tunasema kwenye fundus, au inaweza ikatokea pembeni, maanake kulia au kushoto mwa ule mji wa mimba, au zikatokea karibu kabisa na shingo ya uzazi. Naam, kwa hiyo hizo vimbe zinaweza zikakaa sehemu yote, lakini vile vile zinaweza zikakaa juu kwenye ile ngozi ya juu pale, na ndio maana zipo za aina mbalimbali. Kuna zile zinaitwa submucosa, zile huwa zinakaa pale juu juu kidogo, lakini zile ambazo zinakuwa katikati kwenye ile misuli yale ya katikati zinaitwa intramural. Lakini kuna zile ambazo zinakaa ndani kabisa, kwa sababu nimekwambia ule mji umetengenezwa katika matabaka ambayo yamepangika. Kuna zile zinazokaa ndani kabisa ambazo zinaitwa subserosa, lakini zingine zinaitwa pedunculated. Hizo zina kawaida ya kuwa kwamba kama unavyoona embe vile linakuwa na kikonyo chake. Kile kikonyo kinarefuka mbele inatengeneza tunda. Sasa kuna baadhi ya vimbe zingine ambazo zinaitwa pediculated, hizo zinakuwa zina kikonyo chake. Kwa hiyo zinaweza zikatokea juu, lakini kumbe ikashuka ikaja mpaka kwenye shingo ya kizazi. Kwa hiyo kitaalamu sasa hizi vimbe ndio zinaitwa uterine fibroids au uterine myoma au leiomyoma au fibromyoma. Manake nimekwambia ni zile zile nyama nyama zinakuwa kwa kasi ndio inatengeneza hizo vimbe.
Hizi nyama nyama daktari, unaweza ukatufafanulia vizuri? Kwa sababu umesema ni kama zile zinazaliana kwa wingi, si ndivyo?
Naam. Naam, naam.
Ama nyama nyama zile zinaota, si ndivyo?
Naam.
Hizi zinatokana na nini hasa?
Asante sana. Tutakuja kuangalia vizuri kwenye sababu, lakini ishu kubwa tunapokuja pale kwenye sababu, au nikawaambia tu moja kwa moja sababu zake. Sababu ambazo zinachochea kupata hizi vimbe bwana, tunasema namba moja, mwanamke akikaa muda mrefu bila kupata ujauzito. Tunasema hivi, ujauzito mwanamke hatakii kuwahi sana wala kuchelewa sana. Hatakii kuwahi kivipi? Sio miaka 10 na ngapi tu anataka kupata ujauzito. Pale viungo tunasema via vya uzazi vinakuwa bado havijakomaa. Kwa hiyo angalau basi awe hata na miaka kuanzia 23, 24, angalau pale hata akipata ujauzito sio mbaya. Lakini kwa hiyo asiwahi sana wala asichelewe sana, kwa sababu wale wanawake ambao wanachelewa sana kupata ujauzito, yani unakuta aidha kwa sababu ya majukumu ya kishule au yeye mwenyewe hajaamua tu kupata ujauzito, naam, mpaka amekaa miaka 35, miaka 35, 40 bado hajapata ujauzito. Hawa wanawake huwa wanakuwa kwenye hatari ya kupata hizo vimbe. Kwa katika sababu ya kwanza ni kuchelewa kupata ujauzito. Mwanamke unapokuwa hujapata ujauzito ukakaa miaka mingi ikafika kuanzia miaka 35, 40 bado hujapata ujauzito, tunasema unajiweka kwenye hatari, kwa sababu mwanamke akikaa miaka yote hiyo bila kupata ujauzito, tunasema zile homoni zake, vile vichocheo vyake, haswa zile kina estrogen, zinakuwa uzalishaji wake huwa unazalishwa kwa wingi zaidi. Hivyo basi ndio inachochea zile seli, vile vipande vidogo vidogo nilivyokuambia vinatengeneza nyama nyama za ile misuli. Sasa zile seli zinachochewa. Kwa hiyo zile homoni, mwanamke akikaa muda mrefu bila kupata ujauzito, kwa sababu kuna zile homoni za estrogen huwa zinazalishwa kwa wingi, zinaichochea sasa zile seli kuzalishwa kwa wingi pia, na ndio zinapotokea pale nyama nyama. Kwa hiyo zile nyama nyama ni zile seli ambazo zinazalishwa kwa wingi, ambazo zinachochewa na nini? Na zile homoni ambazo zinakuwa haziko kwenye uwiano sawa, na haswa kabisa tunasema ni ile homoni ya estrogen ndiyo ambayo huwa inazalishwa kwa wingi kuliko wenzake, hivyo inachochea zile seli kuzaliana kwa wingi, ndio inatengeneza vibonge vibonge pale ndani, zile nyama nyama zinakuwa, kwa hiyo inaanza kutengeneza nini? Vimbe. Kwa hiyo sababu ya kwanza, mwanamke akikaa muda mrefu bila kupata ujauzito mpaka miaka 35, 40 kule kwenu. Sababu ya pili ni kwamba ambayo inapelekea ni ule unene ambao umepitiliza. Naam, mwanamke anapokuwa mnene sana, kiwango cha mafuta kinazidi mwilini.
Kwa tunani hapa daktari.
Naam.
Mwanamke kwa kawaida awe na kilo ngapi ili tusipate hizi athari za hizi fibroids?
Naam. Asante sana. Asante sana. Kwa kawaida tunasema huwa kilo za mtu yoyote, awe mwanamke au mwanaume, huwa inategemea urefu wake. Naam, huwa inapimwa urefu pamoja na ule uzito. Alafu tunatengeneza pale nini hesabu pale mbalimbali ambayo inatokea kitu kinaitwa BMI, maana Body Mass Index. Manake tunachukua urefu wa mtu tunagawanya kwa ule uzito wake. Pale inatakiwa isizidi 25. Naam, kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mahesabu kama hayo, tunapochukua urefu wa mtu mwanamke husika au mwanaume na uzito wake, na ule urefu unakuwa kwenye mita.
Urefu na uzito.
Kama ulikuwa kwenye sentimita unapeleka kwenye mita, alafu zile kilo kama zilikuwa ziko kwenye gramu unazipeleka, au zilikuwa labda kwenye kipimo chochote peleka kwenye kilogramu, alafu sasa ndio utachukua ule urefu unagawa kwa ule uzito. Unatakiwa usipate isizidi 25.
Oh.
Naam, kwa hiyo ikishaanza 26, 27, 28, ikishafika 30 tunasema mtu huyu amepata kiriba tumbo.
Huyo ni hatari.
Kwa
Kiriba tumbo pia inatokana na tuseme ule unene ambao umepitiliza.
unene ambao umepitiliza. Naam, kwa hiyo hapa ndo tunasema inaitwa obesity.
Okay.
Naam, kwa hiyo inapimwa kiasi kama iko, itategemea urefu wake na uzito wake ambao tukigawanya hapo inatakiwa isizidi 25.
Kabisa.
Ikianza kupanda hapo ikaenda mpaka 30 na kuzidi, basi tunasema ndugu yangu huyu amepata kiriba tumbo, yani obesity, maanake tayari ni mnene. Naam.
Okay, tunaweza tukaendelea sasa.
Asante. Sasa ule unene kwa kawaida tunasema unapokuwa unazidi kiwango cha mafuta mwilini, yani zile cholesterol, mafuta ya kuganda huwa yanazidi. Sasa yale mafuta kadri yanavyozidi yana kawaida ya kwenda kushusha uzalishaji wa zile homoni, yani homoni zinakuwa haziko kwenye uwiano sawa. Ndipo pale sasa unakuta zingine zinazalishwa kwa wingi kuliko wenzake, na ndio pale sasa mwanamke huyu anaingia kwenye hatari ya kupata vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo mwanamke akiwa mnene sana, manake amepata kiriba tumbo, obesity hiyo, tayari yale mafuta ambayo yanazidi itakwenda kufanya zile homoni zinakuwa haziko kwenye uwiano sawa na kwenda kuchochea zile seli kuzaliana kwa wingi, hivyo basi vimbe zinatokea kwenye mji wa mimba kule, na ndio maana wengine huwa inawapelekea wanashindwa kupata ujauzito. Naam, wakiwa wanene sana.
Kuna watu ambao unakuta unaambiwa kwamba labda ujauzito umekaa nje nje ya kizazi.
Naam, nje ya kizazi, maanake inaitwa ectopic pregnancy.
Hii inatokana pia na hii changamoto au inakuwaje?
Tutakuja kuona kwenye madhara, lakini mwanamke akipata changamoto ya vimbe, katika madhara ambayo anayapata, aidha kutopata ujauzito, lakini katika dalili tutataja pale, ila nawagusia tu kidogo.
Okay.
Ni kwamba katika dalili nyingine ya kwamba mwanamke ana vimbe tutakuja kuziona, lakini mwingine unakuta mimba zinaharibika mara kwa mara.
Okay.
Na kwa sababu kuna vimbe kule ndani, mbegu inashindwa kufikia vizuri lile yai, au hata kama itafikia yai, kwa sababu kwa kawaida mbegu na yai vinakutaniana kwanza kwenye ule mshipa pale kwenye fallopian tube, kwenye ule mrija. Ikishaungana ndo vinasogezana vinakuja kwenye mji wa mimba. Ndio utaratibu wao uko hivyo.
Okay.
Sasa ile vimbe inategemea imekaa wapi. Yawezekana ile mimba imetungwa kule ndani, iko kwenye mrija. Katika zile harakati za kujisogeza ili lije kwenye mji wa mimba, ikakutana na kizuizi, yani hapa pembeni kukawa na vimbe. Kwa hiyo ikashindwa kupita. Kwa hiyo ikaenda kutunga kule nje nje kwenye nini?
Nje.
Kwenye ule mshipa. Maanake tayari anapata ectopic pregnancy. Ni katika madhara ambayo pia anapata, tutakuja kuyaona.
Sawa.
Naam.
Msikilizaji wa Nuru FM, unaweza ukaendelea kuuliza swali lako. Naona hapa maswali yako mengi mengi sana msikilizaji ambaye ameuliza. Sasa nadhani haya daktari atakuja kuyajibu sio muda mrefu. Daktari, tunaweza tukaendelea hapa kwenye sababu
Asante sana. Katika nani sababu? Naam, sababu tumetaja mbili. Ya kwanza tumesema mwanamke kukaa muda mrefu bila kupata ujauzito.
ama kuwahi.
Ehe. Na haswa ni ile kuchelewa. Naam, unakuta mpaka mtu amefika miaka 35, 40 bado hajapata.
Kuchelewa sana ndio hiyo inaleta changamoto.
Kwa tayari hiyo ni katika sababu ambayo inachochea kupata vimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Sababu nyingine tulisema ni unene ambao unapitiliza, yani obesity, kiriba tumbo.
Overweight.
Ni kwa sababu yale mafuta ambayo yanazidi pale. Sababu nyingine ambayo inachochea kupata hii ni historia kwenye familia. Naam, kwenye familia kama mama alishawahi kupata tatizo hili, katika watoto zake ambao atawapata, kuna wengine pia watapata hili tatizo la kupata vimbe. Naam, historia kwenye familia. Naam, lakini sababu nyingine ni rangi yetu nyeusi, wa Afrika zaidi. Unajua hii tatizo hili linatupata zaidi wa Afrika zaidi kuliko wazungu. Mpaka wazungu wanapata.
Okay. Ndio maana hapo kuna mtu mmoja akawa ameuliza swali lake kwamba Daktari, tunaambiwa kwamba changamoto ya uvimbe inawakuta sana watu weusi.
Naam. Naam, naam.
Changamoto ni nini?
Asante sana.
Nadhani hapo unaweza pia ukalijibia ile.
Asante sana. Tunasema ni vinasaba vyetu tu. Naam, ile tu kuwa wa Afrika, zile genetic makeup zetu, manake vinasaba zile gene ambazo tunarithishana huwa zinakuwa zimebeba zile taarifa hizo. Naam, na ndio maana sisi tunapata zaidi. Hata wenzetu wanapata ila kwa kiasi kidogo kuliko sisi. Naam, kwa hiyo kuwa tu Mwafrika tayari uko kwenye hatari ya kupata nini? Vimbe. Na ndio maana tunapata zaidi sisi wa Afrika. Naam. Katika sababu nyingine tunasema ni aidha mwanamke huyu alikuwa na matatizo ya hedhi au kutopata ujauzito kwa muda mrefu, akatumia dawa nyingi kujitibu kwa ajili ya kuhangaika labda kurekebisha hedhi yake au ili apate ujauzito. Kwa hiyo zile akizitumia kwa wingi huwa zina kawaida pia katika maudhi yake, maudhi ya zile dawa zingine huwa zinachochea pia kupata nini, changamoto ya vimbe. Naam, ya. Kwa hiyo kuna wengine unakuta wamehangaika muda mrefu kuweza kujitibu tatizo la kutopata ujauzito au kwa sababu ya hedhi ambayo haiko sawa. Sasa zile dawa ambazo wanazitumia wengine huwa zinawapelekea katika maudhi ya zile dawa, pia zinachochea kupata hizo vimbe. Naam.
Kuna mtu mmoja hapa aliuliza swali akasema kwamba yeye mke wake alimpeleka hospitali.
Naam.
Alafu akapewa zile nani za uzazi wa mpango.
Naam.
Lakini baadaye imekuja kuonekana kwamba ana changamoto ya uvimbe.
Yeah.
Kutokana na alitumia sana mambo ya uzazi wa mpango. Hii pia inaleta changamoto kama hiyo.
Ni kweli, kwa sababu hata zile dawa zingine ambazo huwa zinatumika kutibu matatizo mbalimbali ya hedhi na zingine zinakuwa na vichocheo, yani viambata vya homoni. Yani homoni zile ambazo ni artificial. Naam. Kwa hiyo ndio maana hata wengine wao wakipata matatizo ya hedhi wanapewa vile vile vidonge ambazo zinaitwa COC. Na sasa zile zina viambata vya homoni ambazo ni artificial za kutengeneza. Naam, kwa hiyo mtu anapokuwa na ndio maana wengine wao wanapotumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango ni nzuri, zinasaidia kupanga uzazi, lakini wengine wao wanapata maudhi yanakuwa kidogo makubwa. Unakuta hata mizunguko yao inakuwa haiendi vizuri mpaka inawapelekea sasa kupata na hizo vimbe, kwa sababu vimbe zinachochewa na zile homoni ambazo zinakuwa haziko sawa. Kwa hiyo unapokuwa unazitumia zile njia mbalimbali za uzazi wa mpango au dawa mbalimbali kwa ajili ya kutibu matatizo ya hedhi, pia wengine katika maudhi ambao wanayapata inaenda kufanya na zile homoni zinakuwa haziko kwenye kiwango sawa, hivyo inachochea zile seli kuzalishwa kwa wingi, wengine pia wanapata pia na hizo vimbe. Naam.
Kuna wale watu ambao tuseme wako kwenye kukaribia kwenye nani ya kufika ukomo wa hedhi.
Kukoma hedhi, Menopause.
Hawa pia wako kwenye hatari ya kupata hii changamoto ama wako salama zaidi?
Asante sana. Pia nao wako kwenye hatari kwa sababu wale kwanza hedhi tunasema ukomo wake huwa ni kuanzia miaka 45 mpaka 55 na inategemea na historia na tabia za koo zenu, kwa sababu kuna baadhi ya koo wana kawaida ya kuwahi kukoma hedhi. Ndio maana wengine unakuta miaka 40 ngapi tu hedhi tayari haioni na anashindwa kupata ujauzito, lakini mwingine mpaka miaka 50 anapata na ujauzito. Kwa hiyo kuna baadhi ya koo tabia zao wanachelewa kidogo kukoma hedhi, wengine wanawahi zaidi kuanzia miaka 45 hapa, wengine wanakuwa hapa katikati. Kwa hiyo mwanamke akifika kwenye hiyo miaka, kwa sababu tunasema homoni zake pale huwa zinashuka chini, na ndio maana wengine wanakuwa hawazioni hedhi. Sasa pale kidogo wengine zinashuka vibaya, aidha zinakuwa zingine zinapanda zaidi, haswa estrogen, wengine ndio wanashuka. Kwa hiyo ile estrogen ndio inapokuwa inapanda zaidi inachochea zile seli kuweza kuzalishwa kwa wingi na kupata hizo vimbe. Naam, kwa hiyo pia wale ambao wako kwenye ukomo wa hedhi wako kwenye hiyo hatari, na ndio maana mwanamke akikaa mpaka miaka 35 40 bado hajapata ujauzito, tayari naye ameingia kwenye hiyo hatari. Naam.
Sawa, msikilizaji, endelea kuuliza swali lako 0766744292, na nadhani daktari hapo unaweza ukajibu baadhi ya maswali ambayo yanaendana na mada yetu, alafu yale yaliyo nje ya mada kidogo tutakuja kujibu dakika 10 za mwisho. Kuna mtu mmoja anasema, Nuru Pesa, je, mwanamke alishazaa na akakaa zaidi ya miaka 10 anaweza akapatwa na tatizo hili? Anaitwa Sele Kweni kutoka Kihesa.
Tunasema mwanamke huwa kwa kawaida akishazaa kidogo amejiondoa kwenye ile hatari, inapungua kidogo, tofauti na yule ambao hajazaa kabisa. Lakini na yeye pia anaweza kupata.
Naam, anaweza pia kupata, lakini wanawake wengi ambao wanakuwa tayari wameshazaa wanakuwa tayari wamejipunguzia kutoka kwenye ile hatari ya kuingia kwenye zile vimbe, tofauti na wale ambao wamekaa mpaka miaka 35 40 bila hata kupata hata nini ujauzito.
Okay.
Naam, hatari inakuwa kubwa sana kwao.
Lucy Kiwele, nimeliona swali lako, nadhani hapa daktari atakuja kulijibia pale mwishoni, kwa sababu amesema ana swali, kwa nini kuna kitu kinaitwa mimba imetungwa nje ya kizazi?
Naam. Naam. Asante.
Sababu huwa ni nini? Sijui ile unaweza ukalijibia kwa sasa.
Asante. Ya, ngoja tuende naye tu.
Karibu.
Hiyo inaitwa ectopic pregnancy. Manake mimba, sababu ambazo zinachochea mimba kutunga nje ya mji wa mimba, manake kwenye fallopian tubes. Tunasema aidha mwanamke huyu alikuwa na tatizo la PID kwa muda mrefu. PID manake ni maambukizi aidha ya bakteria au fungus kwenye viungo vya uzazi, wakashambulia kwa muda mrefu kwa sababu kule ndani huwa inapelekea mirija kuziba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mirija ikiziba, aidha kwa sababu ulikuwa na tatizo la PID kwa muda mrefu, mimba inapokuwa inatungwa, kumbuka imeungana hapo yai pamoja na mbegu.
Kabisa.
Mbegu ilipita kwa sababu alikuwa peke yake, akajipenya penya akapita kule, akamfuata yai ambayo yuko kule kwenye mji wa mimba, manake kwenye mrija kule fallopian. Zikiungana tayari nafasi imefanyaje? Wameongezeka ukubwa. Kwa hiyo wanashindwa kutoka pale, inaendelea kukua kule kule wapi? Kwenye mji wa mimba.
Kwenye mji wa mimba.
Naam, kwa hiyo ukikaa na tatizo la PID kwa muda mrefu, katika madhara ambayo unayapata pia kupata mimba nje ya nini ya mji wa mimba, manake kwenye fallopian tube.
Kizazi.
Au vile vile ndugu yangu, ukikaa na tatizo la vimbe kwenye kizazi, uterine fibroids, ukikaa na tatizo hili kwa muda mrefu, pia katika madhara ambayo unayapata pia mimba kutunga nje. Naam, kwa hiyo zipo sababu mbalimbali, lakini hizo ni sababu kubwa ambazo zinawapelekea wengi kupelekea mimba kutunga nje ya kizazi. Naam.
Sawa, lakini mwingine anaitwa Bundala Kazimoto kutoka Usolanga Pawaga anasema swali langu, mwanamke anaweza akabeba mimba ndani ya miezi miwili baadaye ikaporomoka. Je, tatizo hilo ni gani?
Asante sana. Mimba kuharibika ina sababu nyingi, lakini katika dalili tutaangalia katika dalili za mtu kuwa na changamoto ya vimbe kwenye kizazi, pia mimba zinaharibika mara kwa mara. Tutakuja kuona kwenye dalili.
Oh.
Na kwa hiyo yawezekana ana vimbe kwenye kizazi au tunasema misuli ya mji wa mimba hasa pale kwenye shingo ya kizazi labda imelegea. Naam, labda kama alishawahi labda kutoa mimba kipindi hicho huko, au labda imelegea ile misuli kwa sababu tu mbalimbali za kimaumbile, kwa sababu kwa kawaida ile shingo ya kizazi pale, ile nafasi huwa haitakii kukaa wazi.
Oh.
Ile huwa inakuwa wazi katika vipindi yani vichache sana, pale mwanamke anapokuwa anajifungua ndio inafunguka ile njia pale, au mwanamke huyu akiwa kwenye vile vipindi vya nini, tunasema vile vipindi vya siku zake za hatari, kuruhusu ile mbegu iweze kupita kule na nini, lakini vile vile mimba iweze kutungwa.
Ndio.
Lakini baada ya hapo ile sehemu huwa ina kawaida ya kuzibwa, yaani ikiachwa ujue ni nafasi kidogo sana ya kupitisha tu mbegu. Naam. Kwa hiyo ile misuli huwa kwa kawaida ni imara pale ambayo imeshikilia shingo ya kizazi. Inapokuwa imelegea pale huwa inapelekea mimba kadri inavyokuwa inaweza ikatoka kwa sababu ile sehemu inakuwa wazi.
Ina maana uzito umezidi. Oh.
Naam, lakini vile vile yawezekana huyu alitoa mimba katika kuingiza vile vifaa kwa ajili ya kusafisha na nini, ikitengenezwa makovu kule ndani, ile mimba inapokuwa inatungwa kwenye kovu lile inakuwa sio imara. Kwa kadri inavyokuwa inajiachia taratibu taratibu inaporomoka.
Oh.
Kwa hiyo mtu pia akitoa mimba na kama alisafishwa, ikitengenezwa makovu kule au misuli yake ikilegea, pia inakuwa inapelekea kupata mimba kutoka mara kwa mara, lakini vile vile kama ana vimba.
Inaporomoka. Daktari, hapa nadhani utakuwa pia umejibia swali la Philines ambaye aliuliza kwa nini mara nyingi wanasema mimba inaharibika, si ndio?
Kwa nini tunasema mimba huwa inaharibika kwa mambo mengi. Lakini vile vile mwingine mimba inaharibika mwanamke kama anafanya kazi nzito sana, kwa sababu mimba inahitaji utulivu.
Kipindi cha ujauzito.
Naam, na ndio maana wengine huwa hawapati ujauzito ni kwa sababu hamna utulivu. Kwa sababu mimba ili itungwe inahitaji utulivu, na ili iendelee kukua na kukomaa inahitaji utulivu.
Oh.
Ya, kwa hiyo unakuta mwingine amebeba ile mimba lakini anafanya kazi ngumu sana.
Kama ilivyokuwa kawaida.
Umeshaona? Kwa hiyo pale ule utulivu unakosekana. Na ndio maana hata wanandoa wanapokuwa tayari wamepata ujauzito, wanatakiwa, wanasema ndugu yangu, unatakiwa aidha ufike kwenye vituo mbalimbali vya afya upate ushauri kuhusiana na uzazi. Sio mpaka uwe unaumwa. Fika hospitali ndugu yangu, kutana na daktari, Uweze kupata ushauri kuhusiana na afya ya uzazi, na kama akishapata ujauzito akutane na daktari aelekezwe, kwa sababu kuna baadhi ya mambo tunasema mengine madogo yanaonekana madogo madogo, lakini huwa yanaharibu mimba za watu.
Mm.
Aidha unakuta huyu mwanamke anafanya kazi nzito sana, au mwanamke huyu alivyopata ujauzito yule mwenzake bado wanapokuwa wanakutana kwenye tendo la ndoa, tunasema wanakuwa wanakutana kama vile hawana ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo mikiki mikiki inakuwa mingi, kwa hiyo utulivu unafanyaje?
Mm.
Na ndio maana watu wanatakiwa wapewe nini ushauri wanapokuwa tayari ni wajawazito.
Unakosekana. Mm.
Kuna baadhi ya mikao hawatakiwi kukaa na nini, ya tunasema inatakiwa mambo yanakwenda yale taratibu vile. Naam, kwa sababu utulivu ukikosekana pia mimba inaharibika.
Okay. Mm.
Naam.
Kuna hatari yoyote ambayo anaweza akaipata mtu endapo atafanya, tuseme, atafanya hivi haya mambo ya tendo la ndoa katika kipindi ambacho mwanamke anakuwa na ujauzito?
Naam. Tunasema kwa kawaida lile tendo huwa halina shida, isipokuwa unajua wanawake wengine wanapokuwa ni wajawazito wanakuwa mimba zile zinaambatana na changamoto mbalimbali, wanaumwa na nini.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Naam, lakini mwingine ambao hana shida hata kama imefika miezi 9 anaweza kushiriki tendo la ndoa na mwenzake, tena wanaweza wakakutana leo, kesho akaenda kujifungua, kwa sababu mimba haina shida, isipokuwa inatakiwa wakutane lile tendo la ndoa wanatakiwa wafanye katika kile kiwango cha kawaida.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Naam, sio kama vile ambavyo alivyokuwa hana ujauzito, ili ule utulivu upatikane pale.
Mm. Mm.
Naam, na ndio maana kuna baadhi ya mikao wanatakiwa wasikae, kwa sababu itaondoa ule utulivu pia.
Sawa. Sawa sawa.
Naam.
Msikilizaji wa Nuru FM, mimi nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutuma ujumbe wako, asante sana. Lakini pia endelea kuuliza swali lako kutokana na mada ambayo tunazungumzia siku ya leo. Tunaangazia changamoto ya uvimbe katika uzazi hususan kwa mwanamke, na nadhani unaendelea kupata elimu nyingi sana kutoka kwa Dkt. Omari hapa, na tunaendelea kupata mpaka saa 1 kamili za usiku. Endelea kubaki na mimi kwa sasa, ngoja tupate burudani kidogo ili tu refresh, alafu tukirejea tunaendelea kutizamia dalili, lakini pia ni nini ambacho unapaswa kufanya na ni madhara gani ambayo unaweza ukayapata.